Kwa mwaka huu halmashauri ya Mbeya tumekuja kushindana michezo mbalimbali. Tumekuja kushindana michezo 7. Tumekuja kwa maana ya soka, netball, basket, riadha, table tennis pamoja na mpira wa kikapu. Katika michezo hii kwa mwaka 2021 tumebahatika kupata vikombe 5 ambavyo ulikuwa ndio mkakati wetu wa wilaya kwamba minimum vikombe 5. Tumepata kombe la mpira wa miguu ambao mpaka sasa tunaongoza, lakini tuna kombe la basketball, tuna kombe la table tennis. Pamoja na mafanikio tuliyopata kwa maana ya vikombe, tuna jumla ya wachezaji wasiopungua 15 wanaoenda kuwakilisha mkoa wetu kwa maana ya ngazi ya kitaifa. Na wachezaji hao wamegawanyika katika makundi yafuatayo. Soka tuna wachezaji wasiopungua 5, lakini volleyball tuna wachezaji 3, netball tuna wachezaji 2, na wachezaji waliobaki hao wanatoka katika mchezo wa riadha ambao unagawanyika sehemu tatu. Kuna kukimbia, kuna kuruka, lakini kuna miruko na mitupo. Kwa hiyo tuna jumla ya wachezaji wasiopungua 15. Sisi tuna vitalu vya michezo. Michezo kwetu sio tukio, ni vitalu. Walimu wetu wapo kazini, wana train watoto mwaka mzima, kiasi kwamba kinachokuja kufanyika hapa ni matokeo ya training inayofanyika katika vituo vyetu vya michezo. Tuna zaidi ya vitalu 26 katika halmashauri nzima, ambapo tuna train watoto kwa michezo mbalimbali, na walimu ambao wana specialization kwenye hiyo michezo ndio wapo katika vituo hivyo ambavyo tuna train watoto. Kwa hiyo kwetu sisi michezo ni mchakato, sio event kama halmashauri zingine. Natamani ifike wakati wanapozungumza michezo katika mkoa wa Mbeya waizungumze halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwamba ndio kitovu cha wachezaji bora wa michezo hii.
Ya elimu au afisa elimu, kaimu afisa elimu wa mkoa.
Kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu, tunashukuru Mungu tulifanikiwa kupata vijana wengi, wanafunzi wengi walikuwa na vipaji.
Baada ya utambulisho huo na salamu hizo kutoka kwa viongozi wetu,
Hatimaye tuliweza kuweka kambi na baadaye tukajiandaa kuja kwenye mashindano katika viwanja hivi vya Iyunga Sekondari, na hatimaye Mwenyezi Mungu katusaidia, tumeibuka kuwa mabingwa kwa mara ya 5 mfululizo.
nitoe taarifa fupi tu ya uendeshaji wa michezo hii ambayo imefanyika hapa katika viwanja vya shule ya sekondari ya Iyunga.
Kuanzia 2016 wilaya yetu ya Mbeya DC nimeweza kuchukua mara 5 mfululizo kombe hili la futi.
Tumekuwepo hapa toka tarehe 9 na tumekuwa na wanamichezo wanafunzi kwenda Mtwara ni wanamichezo 100.
Tumefanikiwa kwa sababu tangu tumeanza mashindano ya sekondari hatujawahi kutoa kikombe cha netiboli wala kuingia robo finali.
Walimu na viongozi walikuwa na kazi kubwa ya kupata wawakilishi wa kundi kubwa hili la washindi.
Lakini kwa mwaka huu naweza nikasema mimi nimekuwa ni kocha bora wa msimu kwa sababu nimeweza kutoka kwenye makundi mpaka nikafika fainali na hatimaye nikachukua kwa mara ya kwanza kikombe cha mshindi wa pili cha netiboli.
UMISETA oye! Tumepata wachezaji watakaotuwakilisha. Baada ya maelezo hayo mafupi,
Katika michezo hii tumeshika nafasi ya pili na tumejitahidi sana kupambana mpaka kufikia hapa. Kulikuwa na mambo mengi sana kwenye michezo. Kwa tunakutana na timu mbalimbali na zenyewe timu zingine hizo zimejipanga kama sisi tulivyojipanga. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia nadhani ni jambo la kumshukuru Mungu, sababu tulikutana na vitu vigumu sana.
Nimetoka wilaya ya Mbeya DC kuwakilisha wilaya yangu katika mchezo wa basketball na nimeweza kufanya vizuri zaidi kuweza kuchukua ubingwa, jambo ambalo limewafurahisha walimu wangu pamoja na wilaya kiujumla. Lakini pia tumechukua ubingwa huu kwa kupambana na sio kuja kutazama tu magorofa ya huku Mbeya mjini. Kwa hiyo tumekuja huku tunaondoka na ubingwa wa basketball na mimi nikiwa kama captain nimefurahi kuhusiana na hilo swala la kuchukua ubingwa. Tunaenda Mtwara kwa ajili ya kwenda kupambana. Tunapambana kwa ajili ya mkoa, tunaenda kuitetea bendera yetu ya Mbeya na tuende kule kushangaa korosho tu, tunaenda kushindana, tunaenda kuchukua ubingwa ili turudi na kombe katika mkoa wetu wa Mbeya.